Saizi watu wangu ni #FreeNduta. Watu wa Kenya wote wameombwa waposti hii story ya Nduta, ule demu ambaye anataka kunyongwa pale pale Vietnam. Saizi amebakisha only hours, hata sijui ni ma minutes watu wana count, eh? Saizi inasemekana Ruto peke yake tu, Ruto peke yake ndo ako na uwezo ya kucall direct government ya Vietnam, apigie huyo rais direct na hiyo kitu isimamishwe, lakini amekaa kimya, aje piga simu. So watu wameajiwa, watu wamerequestiwa #SaveNduta, yani kila mahali #SaveNduta. Post hii video, share hii video, ukiweza i-download uirepost, hata ina copyright, unaidownload unairepost TikTok yako, unairepost pale popote nye uko, at least tuone kama tuta save the life of Nduta na tutafurahia, si ndio? Na arudi Kenya, kesi ifanyiwe Kenya, huyu jamaa ashikwe, kwa sababu huyu msichana hata akinyongewa huko, huyu jamaa bado ataendelea kufanya hiyo business, kwa sababu Nduta is the only one mwenye anajua huyo mtu. Saizi watu wangu ni #FreeNduta. Watu wa Kenya wote wameombwa wapost hii story ya Nduta, ule demu ambaye anataka kunyongwa pale pale Vietnam. Saizi amebakisha only hours, hata sijui ni ma minutes watu wana count, eh? Nduta anyongwe. So mwenye hajapata hii story ya Nduta iko hivi. Nduta alikuwa na apply job venye watu wana applying job kwenda Saudi Arabia, Qatar, huko Naman, kila mahali, yani venye wasichana wanaendanga kazi huko majuu. So wakati Nduta alikuwa anasafiri, agent yake mwenye alikuwa anampeleka, sijui alikuwa anamuita Njoroge ama Njuguna, jina kaa hiyo, akampea kamzigo fulani 2 kgs imefungwa vizuri, akamwambia hii ukifika huyo client mwenye unaenda kwake kazi umpatie hii mzigo. Naye Nduta hakuangalia ni mzigo gani, kumbe ilikuwa ni cocaine 2.5 kg. So wakati alifika hivi kwa uwanja ya Vietnam akashikwa na madawa za kulevya na akawekwa ndani. So huyu agent yake ndo ameweka kwa hii shida yo. Nduta alikuwa anajua anaenda job, unaona. So na inasemekana huyu agent huwa anafanyia hivyo watu, ukifika huko yeye yani anakutumia na anakudanganya ni kazi anakutafutia tena kupeleka kazi, kumbe anataka umsafirishie dawa za kulevya. Ukifika hivi upewe huyo agent, agent anapanda gari, upewe huyo client umeambiwa uende umeet naye akupe kazi, anapanda gari anaishia. Wewe ukipigia agent anakuambia oh, I'm so sorry, huyo client amesema hakutaki, wacha nikulipie visa urudi. Anakulipia unarudi na anakupea kapesa kadogo, anakuambia wacha tujaribu next. Kumbe wewe ulishasafirisha madawa na hukujua. Si ati Nduta ndo alikuwa wa kwanza, kuna watu wengi sana wamesafirishia huyu jamaa madawa bila kujua na wanarudishwa mpaka unafikisha inakuwa successful, unarudishwa na anasema hiyo client amekukataa na kulipia ndege, unarudi hapa Kenya na unafanya nini? Hiyo inaisha hivyo. So Nduta alishikwa 2023. 2023 ndo Nduta alishikwa, ameishi huko cell hiyo miaka zote mbili kwa Vietnam huko cell, na alikuwa amepewa ka period hapo hivyo ya kuappeal, but ikapita kama haijaapiliwa. Lakini swali ni Kenya government ilikuwa inajua hii story yote tangu hiyo wakati. Hawajawahi claim mtu wao ameshikiwa huko wamtransfer, venye unasikianga mtu wa US akishikiwa hapa tu hata alalingi amalizangi wiki, unasikia government imeclaim kesi irudi kwao. So Kenya government imenyamaza for all 2 years, mpaka saizi wanasikia amepewa sijui 1 week ndo wanaanza kuongea. Na saizi sasa imebakisha minutes, ma hours sasa, masaa hata sijui ni 1 hour ama ni 2 hours. Imebaki tu Nduta anyongwe juu kesi ilishatolewa, hukumu ishatolewa, ni saa na wakati, preparation saa hii ishafanyika vizuri sana ya Nduta kunyongwa. Na saa hii hakuna communication yote ana communicate na wazazi wake ama na mtu yote ya Kenya. So watu kitu tu familia inategemea ni sisi wa Kenya wenzake. Tushare hizi mavideo, tuziposti kila mahali. Yaani ukipatana naye, kama hujai share video yangu, kama hujai like iende viral, hii ndio the only chance ya kusave huyu msichana wetu, Mkenya mwenzetu, a innocent girl. So ukipatana na hii video, please kindly ninakuomba. Ninakuomba ulike video iende viral, ushare video kama inawezekana, ushare kwa Facebook, ushare kila mahali, ushare kwa yani kila mahali mpaka ifikie the government. Unajua Ruto is the only key.
Saizi inasemekana Ruto peke yake tu, Ruto peke yake ndo ako na uwezo ya kucall direct government ya Vietnam, apigie huyo rais direct na hiyo kitu isimamishwe, lakini amekaa kimya, aje piga simu na yeye tu ndo the only. Unajua bunge mpaka iende process na masaa ndo imebaki, so mtapata before bunge sijui ifanye nini, the minister ni wa watu wa ng'ambo iwafikie, itakuwa too late. Only the call from the president of Kenya to the president of Vietnam ndo inaweza save Nduta. So watu wameajiwa, watu wamerequestiwa #SaveNduta, yani kila mahali #SaveNduta. Post hii video, share hii video, ukiweza i-download uirepost, hata ina copyright, unaidownload unairepost TikTok yako, unairepost pale popote nye uko, at least tuone kama tuta save the life of Nduta na tutafurahia, si ndio? Na arudi Kenya, kesi ifanyiwe Kenya, huyu jamaa ashikwe, kwa sababu huyu msichana hata akinyongewa huko, huyu jamaa bado ataendelea kufanya hiyo business, kwa sababu Nduta is the only one mwenye anajua huyo mtu. Familia inajua tu jina moja hiyo wenye wanasema, lakini wajui huyu mtu personal ni nani, kwa sababu unaona venye sasa hivi venye Kenya kuku yenyewe kuna agent na kunao mabroker. Huyu anazunguka kwa kijiji akitafuta watu wa kuenda kazi ma Saudi Arabia, wapi wapi, hawa sasa. So Nduta alifanya hiyo vitu kisirisiri. Sasa familia walikuwa wanajua tu yes ana apply kwenda, but wajui mtu personal ni huyu na ofisi ni hii ndio ilimpeleka, unaona. So let's share the video, let's share the video, let's share the video. Kama huwezi share, piga like, iende viral kabisa, tuone kama tutasave huyu msichana wetu. In the meantime guys, let's hope for Nduta to be free na asinyongwe, si ndio? Na kama huja subscribe, make sure umesubscribe to Biggy TV. Nawapenda sana watu wangu, thank you so much.